Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aanza ziara India, chuo kikuu kumtunuku shahada ya heshima Januari, asema uhusiano na nchi hiyo ni wa kipekee. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahojiano maalum, Profesa Mahalu atoa somo la uongozi, asifu imara wa Nyerere, usikivu wa Mkapa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali kuongeza uwekezaji bandari ya Karema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais aidhinisha bilioni 16 fidia wanaopisha barabara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Moi yatoa huduma maalum kwa wageni. Habari katika ukurasa wa 3. Abiria wapongeza mabasi kusafiri saa 24. Habari katika ukurasa wa 2. Tanzania yasikitishwa mauaji Israel Palestina. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majanga kwa shule bila uzio, zatajwa kuwa na mwingiliano na jamii, kukosa utulivu, wadau wadai baadhi hutumika kama njia za bodaboda na matendo machafu. Serikali yaeleza hali ilivyo, hatua zinazochukuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mapigano ya pamba moto Israel Hamas, nipige ni kupige kati ya kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza likiungwa mkono na kundi la Hezbollah la Lebanon wakipigana na Israel. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. 400 idadi ya wapiganaji wa Hamas ambao Israel imedai imewaua katika mashambulizi hayo. Lakini pia gazeti hili limeandika Mavunde aweka wazi mikakati kuikwamua sekta ya madini. Habari katika ukurasa wa 2. Julius Nyerere alivyomvuta Dr. Salim kwenye siasa. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ushirikiano Rais Samia kutunukiwa shahada nyingine ya heshima nchini India. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TCCIA yaridhishwa jitihada za Samia, ni kwa namna alivyopigania sekta binafsi kwa kuweka mazingira rafiki, uwezeshe ufanyaji biashara na kuvutia uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia kutunukiwa shahada ya heshima India. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Biteko akunwa juhudi za kukuza utalii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waislamu waomba kutunza amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni polisi ya wataka wafanyabiashara kuweka kamera za ulinzi. Habari katika ukurasa wa 5. REA yatoa mwongozo uwezeshaji ujenzi vituo vya mafuta vijijini. Habari katika ukurasa wa 4. Mamia wahofiwa kufa katika tetemeko la ardhi ya Afghanistan. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika chanjo ya ziada ya booster inavyozidi kuwa umuhimu kujikinga na uviko 19. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni umeme wa ratiba shubiri kwa maseremala, kilio cha sikika hadi kwa mafundi cherehani wachomelea vyuma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima India. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bei ya petroli diesel yazidi kupaa Zanzibar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika TRA yabaini stempu bandia Mmiliki kampuni mbaroni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko azindua mwongozo wa kutangaza vivutio vya utalii. CTI wapata mbinu kuongeza masoko kimataifa bidhaa za kutoka Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Gamondi akataa mechi CAF, aitaka Azam, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni neema lukuki kutoka India. Ni kutokana na ziara ya siku 4 ya Rais Dr. Samia aliyoanza jana nchini humo, chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru kumtunukia shahada ya heshima, kuanzishwa taasisi ya upandikizaji wa figo nchini na Watanzania takriban 1000 kusomea fani mbalimbali India ni miongoni mwa matunda yatakayopatikana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko azindua mpango kukuza sekta ya utalii, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Mbarawa afunguka umuhimu wa usafiri wa reli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chongolo acha tabasamu Katavi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Chatanda apokea wanachama wapya 114 kutoka upinzani, habari katika ukurasa wa 6. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Chatanda amewapokea upinzani 114 katika kata za Katoro wilayani Bukoba mkoani Kagera, ambao wameona kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia Suluhu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Shaka charuka wizi ng'ombe Kilosa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro Shaka Hamdun Shaka amelaani wizi wa ng'ombe unaodaiwa kufanywa na jamii ya wafugaji wilayani humo. Lakini pia gazeti hili limeandika aliyeua kwa malipo ya milioni 2 kunyongwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kutunukiwa shahada India kesho. Ni kutokana na mchango wake wa uongozi diplomasia, ni kiongozi wa pili Tanzania baada ya Nyerere. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bilioni 3.4 za Samia kufungua fursa za kiuchumi Nyasa, habari katika ukurasa wa pili. Mabahari ya Tanzania kutambulika zaidi kimataifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania mwenyeji mkutano wa 77 haki za binadamu na watu, habari katika ukurasa wa 3. Mnada wa korosho kuanza Oktoba 21, habari katika ukurasa wa pili. Michezo, Simba hii kicheko tu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti Tanzania Leo linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mnahesabu lakini Saido Firi waiwa Singida Big Stars, Simba yarudi kileleni kibabe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 2 Singida Big Stars 1. Gamondi aficha faili la CAF, anza na Azam Simba wa Algeria wamtimua Sven. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manchester United ya zingua Mbeya City ya gawa pointi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzuka wa gofu na Mwanaspoti bila kuvaa kama Maxi hauchezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar kesho Jumanne, Jamhuri versus New City saa 10 na dakika 15 jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika matokeo ya EPL. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yarejea kileleni, Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi, Tanzanite yaichapa Djibouti 5-0. Lakini pia gazeti hili limeandika Zuchu ataja siri ya mafanikio yake, habari katika ukurasa wa 21. CR Belouizdad yamtimua kocha wa zamani wa Simba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Tanzania Leo, Spoti Tanzania Leo limeandika ya moto Simba hii kicheko tu, Liverpool Newcastle zabanwa EPL, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Ndani gazeti hili limeandika Rooney afunguka kuondoka DC United, bondia Udofia Msura apasuka jicho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Giroud awakipa akibeba AC Milan, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.